Yes, mambo vipi? Mambo ni fresh, mambo ni poa sana. Bwana, kama bado hujasubscribe channel yetu ni muda wako wa kusubscribe sasa, okay? Oh yeah. Bwana, habari kubwa ni kuhusiana na Juma Lokole. Juma Lokole ambaye ni chawa wa Diamond Platnumz ambaye iko chini ya Wasafi Media na Wasafi TV pale akiwa anafanya yes pamoja na kina Dida, au sio? Kilichotokea ni kwamba Juma Lokole ameweza kufunguka kuhusiana na kuonyesha namna yes Harmonize mambo anavyofanya kazi zake, yes, pamoja na baada ya kupiga shows zake za kutosha pale nchini Marekani, pamoja na mambo mengine mbalimbali yanaendelea ya masuala ya kifedha na masuala ya usanii ya Harmonize. Juma Lokole ameweza kufunguka na kuonyesha ishara ama namna ya kumkubali Harmonize. Umeona? Juma Lokole ameweza kufunguka katika ukurasa wake wa Instagram majira ya jana jioni na kuandika yes ujumbe fulani hivi kuhusiana na Harmonize. Aha, na katika ujumbe huo alionekana kumkubali Harmonize kwa kazi aliyoifanya na namna yes anavyofanya. So Juma Lokole ameamua kufunguka na kueleza hisia zake kwa Harmonize. Kumbuka hapo awali Juma Lokole na Harmonize walikuwa ni maadui wakubwa sana. Yes, sasa hatujajua kitu gani kinaendelea, lakini Juma Lokole amempa big up sana Harmonize kwa kufanya show vizuri Marekani, yes, na kupata watu wengi ama yes mafans wengi pale nchini Marekani na support kubwa kutoka kwa wasanii wakubwa. So Juma Lokole alikuwa anampongeza Harmonize kwa habari hiyo na kwa mambo yaliyotokea yes pale nchini Marekani. Kama bado hujasubscribe channel yetu, usisite kusubscribe sasa, okay? Yeah.